Tuangalie aina mbalimbali ya makutano ya barabara ama njia panda. Tunapoongelea njia panda zimegawanyika katika makundi matatu ama manne. Njia ya panda ya kwanza ni njia panda inayoongozwa na alama za barabarani. Njia panda ya pili ni njia panda inayoongozwa na taa za barabarani. Njia panda ya tatu ni njia panda ambayo haina alama ya aina yoyote ile, haiongozwi na taa wala haiongozwi na alama yoyote. Na njia panda ya nne nimeiweka hii ambayo ni maarufu kabisa, tunasema eneo lenye mzunguko, eneo lenye makutano ya njia zaidi ya moja. Hizi ndio aina mbalimbali za njia panda. Nini cha kufanya wewe mtumiaji wa barabara unapofika katika eneo ambalo lina njia panda? Kama tunavyofahamu, matumizi sahihi na salama ya barabara yakiongozwa na sheria mama ya usalama barabarani namba 168 iliyorejewa mwaka 2002 kifungu namba 50 kimeweka bayana juu ya matumizi sahihi na salama ya barabara katika maeneo tofauti tofauti. Katika eneo ambalo linaongozwa na alama za barabarani, maana yake watumiaji wote wa barabara tunapaswa kuangalia alama kwa wakati huo inasemaje. Na mara nyingi alama hizi yawezekana ikawa imesimikwa pembezoni ya barabara, lakini yawezekana imechorwa katika sakafu ya barabara. Hivyo sasa, dereva ni muhimu kabisa kuweza kung'amua alama hizo na kuweza kutoa kipaumbele kwa barabara itakayokuwa imeonyeshwa. Barabara ama njia panda inayoongozwa na alama, tunafahamu wote katika vipindi vinavyoendelea mahali hapa tumekwisha kuona somo la alama. Katika kundi la alama za amri, ambayo nayo alama za amri zimegawanyika mara tatu. Amri ya kipaumbele. Amri ya kipaumbele nayo zimewekwa sasa kwenye maeneo ambayo kuna makutano ya barabara. Kwa hiyo unapofika katika eneo kama hilo utaongozwa na ile alama kwamba aidha tufikirie kwamba umekutana na alama ya pembe tatu ambayo ncha yake imetizama chini na kitako kimetizama juu, imechorwa na ufito mwekundu. Maana yake simama, toa kipaumbele kwa magari yanayotoka kulia kwako. Kwa hiyo kweli kabisa hayo ni makutano ya barabara, lakini yanaongozwa na alama. Hivyo utatakiwa dereva, hata kama uko njia kuu, uweze kusimama na kutoa kipaumbele kwa magari yanayotoka kulia ama yanayotoka kushoto, inategemea na alama inasemaje. Makutano mengine utakuta kuna alama ya umbo kama shilingi 20 ya gome iliyochorwa na ufito mwekundu, sura yake pia ni nyekundu. Simama upewe maelekezo. Yawezekana kuna ujenzi wa barabara, yawezekana kuna matengenezo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo eneo ambalo kuna njia panda inayoongozwa na alama za barabarani ni muhimu kabisa madereva wote tukaweza kuheshimu alama hizo, kwa sababu mara nyingi inatolewa kipaumbele kwenye maeneo ambayo ni maalum sana, maeneo ambayo yana uhitaji wa haraka. Yawezekana ikawa ni katika ofisi za serikali, yawezekana alama hiyo ikawekwa katika maeneo ambayo kuna hospitali na vitu kama hivyo. Kwa ni muhimu kabisa dereva unapokuwa barabarani ukaangalia alama iliyoko katika uso wa barabara, lakini ukaangalia michoro iliyochorwa katika sakafu ya barabara inayokutaka usimame na kutoa kipaumbele kwa madereva wanaotoka aidha kulia ama wanatoka kushoto. Kwa hiyo utakapofuata alama kama hizo, basi sisi wote tutakuwa salama na hakutakuwa na sintofahamu ya kugombea njia, na hali kadhalika utaepusha ajali ambayo ingeweza kutokea kwa dereva kushindwa kufahamu aende au asimame, nani atangulie na nani afuatie.
Njia panda ya pili ni njia panda ambayo inaongozwa na taa za usalama barabarani. Taa hizi za usalama barabarani nazo ziko pale kwa ajili ya kuweza kutoa maelekezo, nani atangulie, nani afuatie na nani anapaswa kusimama. Njia panda ya tatu ni njia panda isiyokuwa na alama yoyote. Haina alama lakini pia haina taa za kuongoza vyombo vya moto au watumiaji wa barabara. Eneo kama hili sasa, wewe kama dereva, wewe kama mtumiaji wa barabara, nini unapaswa kufanya? Unapaswa kuangalia, je, hii barabara niliyoko mimi ni barabara ndogo inaingia barabara kuu, au ni barabara kuu inaenda moja kwa moja, au ni barabara kuu ninataka kurudi kuingia kwenye barabara ndogo iliyoko kulia ama iliyoko kushoto. Dereva bora ni dereva ambaye anaifahamu njia anayoitumia pia. Maamuzi unayotakiwa kuyafuata ni kwa mujibu wa sheria na si kwa mujibu wa mtazamo wako. Sheria inaelekeza aliyeko barabara kuu ndiye anayetakiwa kupewa kipaumbele. Hivyo basi, kama unatoka njia ndogo unataka kubadili uelekeo uingie njia kuu, ni lazima uhakikishe kwamba dereva ama mtumiaji wa barabara aliyeko njia kuu amekuona na amesimama kukuruhusu wewe dereva uweze kuingia kutoka njia ndogo kwenda njia kuu. Hali kadhalika, unapotaka kutoka njia kuu kuingia njia ndogo, ni lazima uweze kuangalia mazingira kama ni salama, lakini ikibidi kufanya mawasiliano ya macho na dereva mwingine au mtumiaji mwingine wa barabara ili kuweza kuwa na mtiririko mzuri unapotumia barabara na uweze kuepusha ajali za barabarani. Ajali nyingi sana zinatokea katika maeneo ambayo ni makutano ya barabara. Huyu anataka kuingia kulia, huyu anataka kutoka kulia aingie kushoto, huyu anaenda moja kwa moja, huyu ana uelekeo huu, hivyo. Hivyo basi, tusipofuata kanuni za namna ya kuweza kubadili uelekeo kuingia kulia au kushoto kwenye maeneo yenye makutano ya barabara, tutajikuta ajali kila siku zinatokea maeneo ambayo ni makutano ya barabara. Kwa elimu hii sasa, itumie ewe dereva, itumie ewe mtumiaji mwingine wa barabara, ili tuweze kuwa salama sisi wote tunapotumia barabara. Kwani wakati mwingine utakuwa mtumiaji wa barabara kama mtembea kwa miguu na utagongwa na dereva asiyekuwa makini kwenye eneo la makutano ya watu. Yawezekana ukatumia pikipiki, yawezekana wewe ukawa ni dereva, dereva mwingine akaleta changamoto kama hiyo. Aina nyingine ya makutano ya barabara au njia panda, ninasema ni eneo ambalo lina mzunguko maarufu kama roundabout. Eneo kama hili nalo pia ni eneo ambalo linatakiwa umakini kabisa unapokuwa unatumia barabara hii. Eneo hili mara nyingi linakuwa na njia zaidi ya moja, yawezekana kuna njia nne na kuendelea. Eneo kama hili kila dereva anatakiwa kubana upande wake wa kushoto na kutoa kipaumbele kwa madereva walioko kulia kwake. Hiyo sasa itatuletea sasa mtiririko mzuri na mwisho wa siku sasa hautaweza kusababisha ajali za barabarani, kwa sababu kila mmoja atakuwa amebana kushoto, anampa kipaumbele dereva aliyeko upande wa kulia. Na kwa namna hiyo sasa tutajikuta wote hakuna msongamano, hakuna ajali za barabarani na tunaenda vizuri kabisa. Makutano haya yote ya barabara yapo, lakini tukifuata kanuni na elimu hii niliyoitoa tutakuwa salama. Katika makutano ambayo yanaongozwa na taa, ikiwa sasa taa za kuongoza vyombo hivi vya moto hazifanyi kazi, basi unashauriwa utumie kanuni ya kwenye mzunguko ya kubana kushoto na kumruhusu ama kutoa kipaumbele kwa dereva aliyeko kulia kwako ili haya mambo yaendelee. Lakini pia sheria ya usalama barabarani imeelekeza pale ambapo askari wa usalama barabarani atakuwepo akiongoza vyombo vya moto kwa ishara katika maeneo ambayo ni makutano ya barabara, hasa Ambayo yanaongozwa na taa za barabarani. Sheria inasema alama zote, michoro yote, taa zote vitanyamaza kimya, na sisi wote watumiaji wa barabara tutafuata maelekezo tutakayokuwa tukipewa na afisa wa polisi ambaye anaongoza magari eneo ambalo lina makutano. Kumekuwa na changamoto. Askari anaongoza magari katika eneo ambalo lina makutano. Watumiaji wote wa barabara, ninasisitiza, tunatakiwa kufuata maelekezo ya askari. Wengi wamekuwa wakisimama, anaruhusu watembea kwa miguu wapite. Wakati huo si wakati sahihi wa dereva kumruhusu mtembea kwa miguu apite. Atakayefanya kazi ya kuruhusu watumiaji wengine wa barabara wavuke barabara au wabadili uelekeo kuelekea sehemu tofauti tofauti ni askari ambaye yuko akiongoza magari kwa wakati huo. Tanzania bila ajali inawezekana. Kila mmoja atekeleze wajibu wake.